Habari yako Mr. Chuzi, na pole pamoja, lakini pia hongera sana kwa majukumu.
Nashukuru.
Nilikuwa napita pita kwenye shughuli zangu nikasikia kwamba Jumba la Dhahabu wako pale kwenye Jumba la Dhahabu, nikasema ngoja nikawaone kwa sababu hawa watu ni watu ambao nilikuwa nikiwafuatilia sana, lakini kwa kipindi fulani hivi nikawa siwasikii. Nikatamani kuja kufahamu nini ambacho kinaendelea hapa, lakini kufahamu mlikuwa wapi kwa kipindi hicho ambacho tulikuwa hatuwaoni.
Tupo na tunaonekana japo sio kwenye Jumba la Dhahabu. Leo umetukuta kwenye Jumba la Dhahabu kwa sababu tunatengeneza Jumba la Dhahabu tena season 2 au msimu wa pili. Kwa hiyo tupo. Jina letu linaendelea kuishi kama unavyoona, jumba lenyewe linaitwa Jumba la Dhahabu Bagamoyo, kituo cha utalii ambacho kinaitwa Jumba la Dhahabu. Kwa hiyo tunajivunia kwamba jina bado linaendelea kuishi. Tupo.
Mr. Chuzi, kwa sasa hivi kuna vipaji vingi sana vinaibuka. Watu wengi sana wanakuja na vipaji vipya na vinaingizia kipato. Sasa labda wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na wale ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia hii ya filamu?
Uwanja uko wazi na kama inavyoeleweka, Mr. Chuzi ni mtu ambaye anaweza kuwatoa, nimeweza kuwatoa wasanii wengi kutoka chini na kuweza kuwanyanyua. Kwa hiyo tunawapokea, tunawakaribisha na tutafanya nao kazi bila kubagua kwamba huyu alikuwepo Jumba la Dhahabu ama ni mpya ama ni star wa sasa ambaye hakuwepo kipindi cha Jumba la Dhahabu, vitoto vya 2000 tunaita. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa ukaribu zaidi. Yes. Milango iko wazi. Jumba la Dhahabu Season 2 ndio kwanza tunaanza na tunahakikisha kwamba tunakwenda kufanya Jumba la Dhahabu zaidi ya Jumba la Dhahabu. Ndio.
Ni watu ambao mlikuwa mkifuatiliwa sana kwa ukaribu, lakini watu walikuwa wanawapenda sana. Sasa hivi kuna ushindani sana. Kuna watu wengi sana wanafanya tamthilia na ni nzuri, zinafanya vizuri. Sasa wewe unawaambia nini wale watu ambao walikuwa wakiwafuatilia, wakiwakubali kipindi kile ambacho mnafanya nyinyi?
Mimi niwapongeze tu kwa sababu hii game haina mwenyewe. Hii game kila ambaye anaweza kufanya. Kwa sababu mbali na elimu kwanza ni kipaji. Kipaji kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawapongeza hata vizazi ambavyo vimeibuka na vinafanya vizuri kazi kwenye soko ni vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu tusikate tamaa, tusonge. Director Chuzi atasonga kwa nafasi yake na wao watasonga kwa nafasi yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia amewapa vipaji. Na mimi pia Mwenyezi Mungu amenipa uwezo kama tunavyofahamu. Mimi labda tu niwashukuru watu ambao nimetoka nao toka miaka hiyo ya Jumba la Dhahabu Season 1 mpaka leo bado niko nao. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa support yao na naomba tuendelee waendelee kutusupport kwa sababu Jumba la Dhahabu Season 2 tumechanganya vizazi tofauti tofauti. Na lengo la kuchanganya vizazi tofauti tofauti ili kuweza kupata ladha ya sasa na ladha iliyopita. Kwa hiyo hata Sterling wa sasa ni mtoto kamili, mtoto halisi wa Jini Kabula, ndio main, ndio mhusika mkuu wa picha hii. Kwa hiyo bado tunapita kwenye njia za vizazi hivi na vizazi vilivyopita pia.
Kwa hiyo Jini Kabula tumtegemee.
Yupo na yupo na amesha shoot na leo usiku yuko anaingia site pia ana shoot. Ndio.
Na labda kazi itaanza lini kwa mtaani?
Hiyo tuiache kwanza kwa sababu tutafanya uzinduzi Mwenyezi Mungu akipenda na itajulikana kazi itaruka wapi na lini. Ndio.
Labda serikali lakini pia wadau wa filamu wana mchango gani kwenu?
Naweza kusema serikali ya mama inatusupport kwa asilimia kubwa sana. Labda tu tuseme mama anatusupport vizuri sana wasanii, nasi tutahakikisha kwamba tuko nyuma yake zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kwa mama ametuanzishia njia ya Royal Tour na sisi tunahakikisha tunapita mule mule ama zaidi, kwa sababu support yake tunaikubali na tumeweza kuona matunda yake. Ndio.
Labda unawaahidi nini labda wa mashabiki wenu ambao walikuwa wakifuatilia sana kwa kipindi kile?
Mimi naahidi hawatobanduka. Kama ilivyokuwa enzi zile itakuwa mara mbili yake. Kwa hiyo mimi naamini hamtobanduka. Vizazi hivi sasa mlivisimulia navyo vitawasimulia vizazi vingine juu ya Jumba la Dhahabu. Ndio.
Kuna tofauti gani ukilinganisha kipindi hiki na kipindi kilichopita hasa katika tasnia hii yenu ya filamu? Tofauti uko vipi? Kiujumla yani kwenye kuigiza lakini pia kwenye masuala ya editing.
Kwa sasa hivi teknolojia ndo tunaipa kipaumbele. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana kwa sababu teknolojia sasa hivi imekuwa. Lakini pia hata soko la sasa hivi linalipa vizuri zaidi ya soko tulilotoka nalo. Tulikuwa tunatumia nguvu nyingi kwa kipato kidogo. Na sasa hivi inatumika nguvu ndogo kwa kipato kikubwa. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya hatua kubwa tu.
Lakini teknolojia ya sasa na tutaitumia zaidi ili kuhakikisha kwamba walichokiona miaka iliyopita sio watakachokiona sasa hivi. Yes, ubora umeongezeka mara kadhaa kadhaa na kadhaa. Tusubiri Jumba la Dhahabu Season 2.
Labda ni watu gani ambao watamanishe, yani watazamaji, ni watu gani ambao wako katika season 2 hii?
Mfano mzuri, mzee wangu pale, Mzee Chilo. Yuko jela. Yule sio Basupa, ni ingizo jipya. Lakini wengi watadhani ni Basupa. Lakini mbali na hao, wasanii wengi tu wapo, kina Jini Kabula, kina Ndende na wengine wengi tu, kina Mamtei, Winter, Jura na kadhalika. Kwa hiyo wasanii waliowazoea watawaona zaidi. Lakini pia tuna vizazi kama hivi vya kina, unaona ile lokaa karibu, ile mbavu ile lokaa karibu na Mzee Chilo, sio bodyguard yule, igizo jipya la Jumba la Dhahabu na wengine pia wengi.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee vitu vingi tu tofauti tofauti.
Sawa.
Lakini pia tuna watu kama
Kina mama.
sio kina mama, huyu mtoto anakuja vibaya hatari.
Kweli?
Yaani sokoni atawasumbua. Huyu atawasumbua sokoni. Yeah, sana tena.
I see.
Yeah.
Sawa, sasa hivi kuna programu mpya ya editing inaitwa AI. Labda unaizungumziaje? Imekuja kusaidia labda tasnia ya filamu ama ndo imekuja kuharibu?
Kila kinachokuja tunasema ni fursa. Kwa hiyo kuna kila kinachokuja tunasema kina faida na hasara zake. Ni balance kwenye faida kwa sababu kuna wengine wanafaidika, ni balance kwenye hasara, kuna wengine inawapa hasara kulingana na biashara za mtu au kazi za mtu. Kwa hiyo AI si kwamba inaharibu au ni kitu ambacho ni biashara ya watu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kitumia vizuri. Yeah.
Labda unafikiri kwenye tasnia hii ya filamu vitu gani labda unatamani viongezwe ili kuweza kusaidia kukua kwa tasnia hii?
Pesa. Pesa.
Pesa ndo kila kitu.
Pesa ikiongezwa tutafanya uwezo mkubwa zaidi unavyofikiri. Tunaweza kwenda kushuti mahali popote kwa sababu ya pesa. Yeah, kwa hiyo budget ziongezwe tu masokoni. Television zetu tunazozitegemea na maeneo mbalimbali ambayo tunajua ndio sehemu za pesa, zikiongezwa sisi tutazidi kupiga kazi nzuri zaidi. Sababu hata wao wenzetu kule si kwamba kuna kitu kizuri zaidi wanachotuzidi ni budget zao ni kubwa. Yeah. Kwa hiyo tukiongezewa pesa tunaweza kufanya vizuri zaidi ya tunavyofanya. Mimi naamini hivyo.
Sawa, kiujumla labda una lipi la kuzungumza na serikali ama kuambia serikali kuhusiana na tasnia hii yenu ya tamthilia?
Mama asituachie, na hata rais atakayekuja miaka ijayo na ijayo asituache mbali, sababu tasnia yetu inategemea sana serikali. Kwa mfano tunataka tutumie mavazi sehemu fulani, kuwe na uhuru na vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo serikali siwe mbali na sisi, pale tunapoomba jambo tukapewa utaratibu na tukaufuata na tukafanikisha, hiyo pia inakuwa ni msaada mkubwa sisi kwetu. Lakini pia masoko, kututengenezea njia nzuri za masoko, kututengenezea njia nzuri za masoko kutatufanya sisi tuwe na ushindani mzuri sokoni, kwa sababu unajua nafanya kazi yangu nauza pale. Yes. Asante.
Nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.